Mnasemaje Dodoma, mjambo? Yeah. Nimepita kufanya ukaguzi wa dharura. Maana wakati mwingine ukiwapa taarifa hao viongozi kwamba unakuja, wanajiandaa. Kwa hiyo mimi nimekuja kwenye mkutano, lakini nikaona ni vizuri nifanye ukaguzi wa dharura, kwanza kuona utayari wao, lakini pia kuona mavazi yao, kuona viatu vyao na kuona mazoezi yao ya kivita, medani za kivita. Kwa hiyo kimsingi kazi yangu ilikuwa ni hiyo, kukagua, lakini naona wako vizuri. Kwa hiyo nafikiri baadaye mtaona mazoezi wanayoyafanya. Lakini kimsingi niwashukuru sana waandishi wa habari wa Dodoma, mnatoa ushirikiano, mnaonyesha mafanikio tunayofanya, niwapongeze sana. Kwa hiyo kimsingi ukaguzi wangu huu ni wa dharura, sitaenda maeneo mengine, lakini kwa nimeconcentrate kuangalia hayo kwa askari wetu. Maanake unapoona wana upungufu wa vifaa kama ni uniform, kama ni viatu, basi inakuwa ni rahisi kuagiza mara moja waweze kupata hivyo vifaa.
Lakini kiujumla hali ya usalama kwa mkoa wa Dodoma.
Shwari kabisa, mkoa wa Dodoma uko shwari. Niwapongeze kwa kweli mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa wa Dodoma na viongozi wengine wa ulinzi na wa usalama. Kwa kweli matukio yamepungua sana. Nilikuwa naangalia kwa mfano unyang'anyi wa kutumia silaha. Fikiria karibu miezi minne mitano hakuna bunduki mjini hapa Dodoma. Sisi tumekaa nchi muda mrefu. Dodoma nilikuwa napita mara kwa mara, mabunduki yalikuwa yanalia kila wakati. Nafikiri nyinyi waandishi ni mashahidi. Lakini ukiangalia kwa mfano silaha miezi minne mitano bunduki haijalia Dodoma ni mafanikio makubwa sana. Lakini matukio mengine yamebakia matukio madogo madogo haya ya mauaji ambayo unakuta mtu amelewa pombe anampiga mke wake anamuua. Na hili nimesema kwamba kinachotakiwa watumie zaidi elimu. Kuna hizi radio ambazo ziko hapa Dodoma zitumie kuelimisha watu. Kwa sababu ukilewa alafu unampiga mkeo unamuua, unategemea nini? Maana mwisho wa siku unanyongwa, unaacha familia, mke wako umeshamuua. Kwa hiyo mambo mengine ni elimu, ni elimu. Sana sana hapa matukio yanayotokea sana sana ambayo yanajitokeza ni hayo nimeona ya ulevi. Lakini pia nimesisitiza sana sana kwamba waangalie, wakague haya mabaa yaendane na sheria ambazo za vileo zinasemaje. Lakini kimsingi kwa mujibu wa swali lako, Dodoma iko shwari na itaendelea kuwa shwari. Baadaye mtaona mazoezi ya vijana yatakavyokuwa.
Na kupitia ziara hii, nini maagizo yako kwa makamanda wengine wa mikoa?
Makamanda kila siku naongea nao, maana yake mimi maelekezo yangu kwa makamanda sio mpaka nipitie kwenye vyombo vya habari. Sisi tuna utaratibu wetu. Lakini kwa ujumla kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaishi kwa amani na utulivu. Kwa hiyo ndio swala kubwa la kwetu, kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaishi kwa amani na utulivu, na kwamba mtu yeyote au kikundi chochote kisitishie amani ya Watanzania kwa sababu ya interest yake. Kwa hiyo swala la msingi ni watu watii sheria. Anayekwenda kinyume cha utii wa sheria, sheria itamshughulikia. Na mara nyingi huwa nasema kwamba wananchi au Watanzania walio wengi wanapenda sana kutii sheria. Ni wachache sana ambao wanajiingiza kwenye uhalifu. Sasa anaingia kwenye uhalifu, si lazima nimshughulikie, au sio? Maana huyo mhalifu ni wa kwangu. Akiwa na mhubiri kanisani lakini mhalifu nitamwacha kwa sababu ni mhubiri kanisani, haiwezekani, au sio? Akiwa ni shehe si ana msikitini lakini anafanya uhalifu, nitamshughulikia kama mhalifu. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni uhalifu, lakini ukiangalia kwa kweli kwa nchi nzima uhalifu umepungua kwa kiasi kikubwa. Mimi niwashukuru sana Watanzania, na kubwa zaidi wanatupa taarifa na taarifa ambazo ni sahihi.